Na ni mchaka mchaka wa asubuhi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya mubashara kabisa katika jiji la Dar es Salaam, eneo hili la Tabata. Kwa hivi sasa ni wasaa wa mada ya siku. Kuna watu wengi bado hawajui kutambua vipaji vyao, na mara nyingine hujikuta wakifanya shughuli ambayo huenda haikuwa ni ndoto zao. Umemsikiliza hata Rais Benjamin Mkapa, rais mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu, akisema kwamba baba yake alikuwa anapendelea awe padri. Ulimsikiliza katika kitabu chake wakati akikizindua. Hali kadhalika baba yake alipendelea kuwa yeye aje kuwa mwalimu, lakini haikuwa hivyo, na hatimaye alijikuta akiangukia kuwa mwanasiasa maarufu na hatimaye kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu ile, na ni mstaafu hivi sasa. Ndani ya kitabu chake ameandika maneno hayo kwamba baba yake alichokuwa anachokipenda si hicho ambacho yeye alichokifanya wakati huo. Kwa hivi sasa tunazungumza na mwanzilishi wa taasisi ya kukuza na kutambua vipaji ili kuona kwa namna gani unaweza ukatambua kipaji cha mtu na kukiendeleza ili kufanikisha ndoto zake. Huyu ni Grace Mena. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama, habari ya kwako?
Kulikoni ukaingia kwenye mambo haya ya kutambua vipaji vya watu?
Yeah, nimeingia kwenye swala la kutambua vipaji vya watu na kuvikuza baada ya mimi kunipotezea direction ya maisha yangu. Nimekuwa kama mheshimiwa mstaafu Benjamin William Mkapa. Mimi napenda mambo ya historia, napenda sheria. Mimi hata nyumbani watoto wangu, familia yangu, ndugu zangu, marafiki wanajua Grace akisema ikiwa black haiwezi kupindisha maneno. Mume wangu anasemaga, mke wangu kuna saa you have to pretend. Naambia no. This is wrong, is wrong. Yaani mimi whether ni mama mkwe wangu nampenda, lakini kuna vitu kama haviko sawa namtreat kama mama, yani naongea naye kama mama, si mama mkwe. Kwa hiyo tokea zamani mimi napenda vitu vya sheria. Sheria haipindi eh? Sheria haisemi wasema kama kutokujua sheria si sababu ya wewe kutokuadhibiwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tokea zamani mimi napenda mambo ya sheria. Lakini baba yangu alipenda nifanye mambo ya science. Kwa sababu tu shule nilikuwa mzuri kwenye mambo ya hesabu, chemistry, mambo ya science. Kwa hiyo aliamini atakuja kuwa dokta mzuri. Atakuja kuwa mtu mzuri wa science. Ndio kama mheshimiwa hapo. Kwa hiyo na kwa sababu nilikuwa nampenda sana baba yangu, na ukiangalia katika mambo ya saikolojia anasema mtoto wa kike wa baba eh? I'm the first born kwenye familia yetu. Baba yangu alikuwa tena Mtoto wa kwanza.
Wewe ndio mtoto wa kwanza?
Alafu wa kike. Alafu ukiangalia kabila letu Wachaga na watoto wa kike, baba na watoto wa kike. Kwa hiyo nilikuwa naona kama baba yangu ndio kila kitu katika maisha yangu. Kwa hiyo akawa amenilea katika mazingira hayo kuwa nipende mambo ya science. Lakini mi physics nilikuwa zero. Nilipata F form 4. Alafu chemistry nikafaulu vizuri, hesabu nikafaulu kimkoa kabisa Arusha mpaka zawadi, masomo ya English na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza, kwa sababu baba anataka niende kwenye science, ikabidi niambie nikarisiti mwaka mzima. Nampenda baba. Na sio kumpenda, kipindi hicho naamini baba ndio amebeba hatima maisha yangu. Umeona tunavyoishi eh? Kwa hiyo baba akashasema nikarisiti niwe kwenye science. Nini tena anakusomesha ndo baba. Sikuwa najua mambo ya vipaji. Kwa hiyo nikamfuatilia baba, lakini ndani ya moyo mimi nataka kuwa mwanasheria. Napenda mambo ya sheria, napenda haki, napenda usawa, napenda ukweli. Kwa hiyo nikaenda kurisiti.
Na hukumweleza hilo?
Sikuwa na hii akili. Kwanza nilikuwa na unajua ukimheshimu mtu kupita kiasi unakuwa unamuogopa eh? Kwa rafiki akile kumwambia baba, anajua napenda. Baba mimi nataka niwe mwanasheria. Grace kwanza kutasoma hakuna sijui yani hivyo. Afu uko vizuri sana kwenye hesabu mwanangu. Utapoteza hicho kipaji chako. Yaani alikuwa anajua kufanya hesabu ndio kuwa sijui doctor, mwana science na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilimheshimu babangu nikaenda nikarisiti. Mwaka mzima. Lakini bado sikufikia kupata ile C yake ya physics, nikafeli tena. Kwa hiyo baada ya hapo akakubali sana niende masomo ninayotaka mimi. Kwa hiyo nikachukua kombi ya HKL. Lakini sasa nikiwa form 5, kumbuka hapo ndo naanza kuishi ndoto yangu sasa, kuishi kipaji changu. Babangu akafariki. Baba amefariki, yeye ndo kuanzia chini alinikuza kwa kipaji chake yeye cha kutaka mimi niwe mwana science. Kuanzia pale ndo nataka sasa niishi kipaji changu mimi. Muongozo ambao nilikuwa nautegemea haupo. Yule alitaka niishi ndoto yake hayupo. Ndoto yangu naianzia pale, sina mtu wa kunimenta. Kipindi hicho mambo ya mentorship sijui. Sina mtu wa kunilidi kwenye kile kitu. Aisee, niliumba sana.
Nilivyoyumba nimekuja kujitambua nikiwa chuo. Mimi kipaji changu pamoja unaweza kuwa na kipaji zaidi ya kimoja, tazungumza baadaye, lakini katika vipaji vyangu napenda mambo ya usawa, napenda kuwa mkweli, napenda kukaa kwenye laini, napenda sheria, napenda haki hasa za wanawake. Na vyote ukija nilikuwa nataka niwe mwanasheria kwenye kutetea haki za wanawake. Kwa from there sasa nikaanza kuishi ndoto yangu. Nitaanzaje? Nitambue kipaji changu nichi nikikuze, niende kwenye mambo ya harakati kujua haki za wanawake, nifanye hivi. Lakini nikasema kuna watu wanahasu sana. Sitaki waje wafeli kama mimi, nimekuja kujua nikiwa mtu mzima. Lakini unaweza kukuza kuanzia chini. Ndio hapo nilipoanza harakati za kuanzisha taasisi.
Taasisi.
Na sikuanzisha hivi. Taasisi nimesajili mwaka huu, japo nilianza 2017. Nilianza kuzungumza kama naenda kwenye makundi nawaambia kuna hichi, nikatoa elimu mtaani, nikaenda kwenye vipindi vya televisheni, natoa elimu, vitu kama hivyo. Lakini sababu ya kuanzisha taasisi ni mimi kuona kuwa ningegundua ili mapema au baba yangu angenisupport niishi ndoto yangu, nisingekuwa hapa.
Ni kweli sasa watu wengi bado hawana namna ya kutambua vipaji vyao.
Kweli kabisa. Hawana namna kwa hawajui, kwa sababu wengi wanaamini kuwa mtu anakuambia mimi napenda kuongea, anakimbilia kwenye UMC. Mimi napenda kuongea mbele ya media, anakimbilia kwenye utangazaji, uandishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wanaamini ile ni passion. Yaani hawawezi kutofautia kati ya passion na kipaji. Kitu unachokipenda na kipaji ni vitu viwili tofauti. Unaweza ikawa sio passion lakini sio kipaji chako. Unaweza kuwa na kipaji lakini si passion. Lakini sasa kile kipaji ni kama mmea. Usipomwagilia ukauwekea mbolea kinakufa. Kwa hiyo kipaji ukikilea vizuri kinakuja hatimaye unakipewa, sababu si ni umezaliwa nacho. Tunachoamini kila mtu amezaliwa kwa kitu chake cha tofauti. Mfano mzuri hapa Azam, mna watangazaji wengi, lakini kila mtu ana utangazaji wake wa tofauti. Na havitaka vifanane. The same to CCMC, tuko wengi, lakini Grace ni tofauti na huyu na huyu na huyu. Kila mtu ana kionjo chake. Kwa hiyo hata katika maisha kila mtu ana kipaji chake, lakini na hakifanani na yeyote. Lakini namna gani unakimwagilia, namna gani unakilea ili kilete yale matunda ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia ufanye. Hiyo ndo kazi nyingine ya ziada
Lakini hili jambo linapaswa kuanzia ngazi ya chini,
kabisa, kuanzia watoto.
kuanzia watoto.
Yes.
Naanza na walezi, kwa maana wazazi, linafikia mpaka ngazi ya shule za
Vijana za primary, secondary.
primary. Ndio.
Yeah, kwa sababu sasa hivi tumesema bado hii elimu haipo. Ukidili na mtoto mdogo kama hujadili na mzazi au mlezi ni sawa na zero. Kwa hiyo tunachokifanya tunajitahidi sana kutoa elimu kwa wazazi na walezi. Kama wameshindwa basi wamechelewa kugundua vya kwao, though tunasema hujachelewa. Ukiweza kujua kipaji hata within 1 year unaweza kufanya wonders kabisa. Lakini inasaidia pia tunawafundisha namna ya kugundua vipaji vya watoto wadogo. Ukisoma katika malezi na makuzi wanasema mtoto wa from 2 to 3 years to 5 ndo muda wa kumgundua, ndo muda wa kumfeed. Mtoto anazaliwa kichwa kiko ni box halina kitu. The way you feed ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo ule ndo muda wa kufeed, lakini wakati huo kujua mtoto ana kipaji gani. Tunaona mtoto akiwa mdogo anapenda kwenda kwenye TV kuwasha, kuzima, kuchomoa nyaya, mnampiga, mnamchapa. Hujui ndo engineer wa kesho kutwa. Kwa hiyo tunawafundisha wazazi, walezi namna gani ya kugundua vipaji vya watoto wao wangali wadogo. Tukiona watu wa kimataifa ambao wanakuzwa kwenye vipaji vya mpira wakiwa wadogo, sasa hivi ni wachezaji wakubwa sana. Kwa hiyo Tanzania tumeanza sasa wazazi kwenye malezi na makuzi. Bahati nzuri sisi taasisi yetu ina deal sana vijana na kina mama. Lakini tumeingia ubia na taasisi zinazo deal na watoto. Tunashirikiana. Hata pale tulikuwa Kibiti huko kwa mabinti, mwezi wa 12 tuna event ya watoto wa 0 to 6, tunaanza kucheza nao hivyo. Kwa hiyo ukigundua kuanzia kwa mtoto, ukimkuza akifika kwenye age ya 18, ile teenager anakuwa anafanya vitu vizuri kuliko ambavyo sisi tumegundua kipaji tukiwa watu wazima. Kwa hiyo elimu inatakiwa kuanzia watoto. Kweli tunaenda mashuleni, lakini tukienda mashuleni kama mzazi hajajua, atakuja mzazi atakiua nyumbani. Na mfano, tulienda Kibiti kwa wanafunzi, ilikuwa siku ya mabinti hii miezi miwili iliyopita kama sijakosea. Tumewafundisha pale mabinti elimu ya kujitambua, kujijua nani, vipaji. Wametoka wasema, he, tunashangaa sasa wametuambia hivi, mama tukifika nyumbani atatuelewa. Mama atuambia tunaishije? Tushazoea maisha haya na haya na haya. Tukaona tumewafidi, wameondoka wako vizuri, lakini wakifika wazazi wanaua zile ndoto zao. Kwa hiyo njia sahihi ni kuanza kwa wazazi na walezi, ndio unakuja kwa watoto.
Sasa kwa namna gani mnaweza mkatambua vipaji?
Okay. Njia ziko kama tano. Ya kwanza kabisa tunaamini aliyekuumba wewe ndo anayekujua zaidi. Ni sana wewe ukiwa na mtoto wewe utamfahamu kuliko hata mtu mwingine. Kwa hiyo tunaamini katika dini zote kuna mtu unamwamini. Whether ni Mkristo, Muislamu, Muhindu, naamini ng'ombe, lakini kuna mtu unamwamini ambaye ndo amekutengeneza wewe, anajua wewe unatakiwa kuwa nani. You have to talk to him. Kuna njia ya maombi, kuna njia nyingi, kila mtu ana njia yake ya kuzungumza naye, lakini yule ndo mtu wa kwanza kuambia wewe ni nani. Kwa sisi wa Kristo tukizungumza na Mungu, ukisali, ukifunga na kuomba, tuna imani. Unajua imani ndio inayo push watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaonyeshwa, anakuonyesha katika ulimwengu mwingine kuwa ni nani. Njia ya pili ni kupata historia kutoka kwa wazazi wako. Bahati nzuri ushakuwa mtu mzima, zungumza na wazazi walezi. Hivi mimi kwanza nikiwa mdogo nilikuwa napenda kufanya nini? Nilikuwa na mazingira gani? Nilikuwa naishi maisha gani? Unaorodhesha pale. Baada ya hapo, angalia watu waliokuzunguka. Kama ni kazini, angalia muda mwingi wa kazini unapenda kufanya nini? Yawezekana umeajiriwa hapa kama mtangazaji, lakini ukiangalia robo tatu ya muda wako hutumii kutangaza, unatumia kufanya kitu kingine nje ya hiyo kazi yako. Kwa angalia muda mwingi watu wanasema, yani watu wanasemaje juu yako. Inawezekana unajiona hivi, lakini watu wengi, kwa nini watu wengi wanasema Grace ni kansela mzuri? Labda mimi najiona muongeaji, lakini Grace ni kansela mzuri, Grace ni kansela mzuri. Kwa hiyo kwa nini watu wanasema? Angalia chimbuko la hii kitu. Then unaorodhesha. Ya mwisho kabisa, jiangalie ndani ya moyo wako. Ni kitu gani ambacho kikifanya? Leo nikikuamsha, ndugu yangu mtangazaji, tuache tunaongea, tuko kwenye media, lakini tuache mambo ya mshahara. Imagine hapa sasa hivi bosi wetu hapa amesema miezi 3 kampuni imeyumba, au miezi 6 basi imeyumba. Lakini tuendelee na kazi, utafanya ufanye?
Au unafanya siko kwenye iko ni passion, ni passion.
Usiongelee kwa sababu ya media. Kwa hiyo tuangalie kile kitu ambacho unaambiwa hata pasipo mshahara I can do it. Hata pasipo malipo I can do it. Usiku umeamshwa saa 9, ukiona simu ya bosi wako unaimute, unapokea. Kuna mtu akifika Ijumaa anasema Friday, ikifika Jumatatu, leo kazini. Hicho unachokifanya si chako. Ila kingekuwa chako, wewe Ijumaa utaondoka kazini saa 2, saa 3, huoni shida, labda uwe na task muhimu. Ikifika Jumatatu unasema wow, I'm happy, naenda kufanya kile kitu ambacho ndani ya moyo wangu.
Nakipenda.
Mimi saa 9 niamshe, niambie mimi pia ni counselor hasa kwenye mahusiano. Hata saa 9 nimelala na mume wangu na familia, niambie I say mke wangu, mume wangu, fiancé wangu, nitaamka tutazungumza, ikiwezekana nitakufuata ukitoka pale umetua mzigo. Napenda usinipe hata shilingi 100 yako. Kwa hiyo ni ndio njia nilizokuambia unaweza ukatambua kipaji cha mtu. Kwanza Mwenyezi Mungu aliyemuumba azungumze naye.
Ndio.
La pili, wazazi au walezi waliomlea tangia utoto, watu wanaomzunguka, wewe mwenyewe ni kipi ukikifanya hata bure, hata mwaka mzima unafanya. Mimi nimefanya counseling sana sana.
Wenzetu wamefanyaje na kufanikiwa katika kuwajengea uwezo, kuendeleza vipaji vya watoto ambao
La kwanza, wenzetu wako tofauti na sisi. Kama alivyokuambia, sisi mtoto ukimuona kama sasa hivi ukimuona, bahati nzuri mfano juzi kutana na baba mmoja dokta msomi mzuri kabisa. Tulikuwa tuna advertise seminar yetu tuliyofanya jana. Kwa sema mimi watoto wangu tena nimeenda juzi Uingereza nimewaletea jezi. Mtoto wake yuko shule moja kubwa hapa, yuko sekondari O level. Anapenda sana kucheza mpira. Baba yake anaamini kwenye wanasheria. Baba yake ni dokta lakini kwenye mambo ya sheria. Dada yake mkubwa ni mwanasheria nje. Kwa hiyo anataka, anaamini especially Tanzania hakuna mtu aliyefanikiwa through mpira. Yule baba ni dokta, tulipata muda wa zaidi ya masaa 4 tunabishana naye, lakini mwisho alituelewa. Anasema hivi, umesema kwani wenzetu wanafanikiwa. Wenzetu kwanza watoto wakiwa wadogo, anakiangalia, nikwambia wa pili kujua ni mzazi. Mtoto wangu anapenda kufanya nini? Kwa hiyo anammentor, anamkuza mtoto na kile kitu. Anapenda mtoto anaweza shangaa amekaa tu sebleni, sitting room, amechukua hata gazeti amegeuza juu chini. Atasoma hata kama ni uongo. Unajua huyu mtoto yuko kwenye vitu mambo ya reading club. Anamkuza. Mtoto yupo yese hajui hapa ni wapi na mpira. Mtoto hivi kuona kuanzia akiwa mdogo anaanza kumtambua mtoto wake. Wenzetu wa Tanzania mtoto akiwa hivyo anaangalia kila alichoamini yeye kama mzazi anataka amkuze mtoto. Ndio maana ukiangalia vizuri historia ya Tanzania, mjomba mwalimu, baba mdogo mwalimu, Shangazi mwalimu, bibi alikuwaga mwalimu. Na mimi kwetu walimu.
Kwetu tuna historia ya wanasheria, hiyo ipo. Watu wanaamini kwa kurithiana, kumbe hivi vitu havirithiani. Havirithiani kabisa.
Kila mtu ana uwezo wake na kipaji chake.
Tofauti. Ukoo wetu walimu, mfano mzuri mimi na mashangazi zangu wote walimu. Kwa hiyo waliamini kwa sababu napenda kuongea, napenda kucancel, Grace atakuwa mwalimu. Mimi sio mwalimu. Mimi nitakapo nitafundisha hesabu, nitakuelewesha, lakini kwanza mtoto akikosea mimi nampiga. Mimi nakasirika. Ndivyo nilivyo. Sio walimu, sio kipaji changu. Mimi nataka tuzungumze. Tuzungumze, tueleweshane. Kufundisha yangu ni tofauti ya mtu ambaye anaandika. Kwa hiyo Watanzania tunafeli kwa kuamini kutaka kurithisha. Kile ilikuwa kipaji chako basi mnarithishana, kwa mtu anaishi kitu ambacho si chake. Lakini watu wenzetu wanaishi kwa kuangalia kuanzia mtoto. Hata familia kuna dokta, kuna mwanasheria, kuna mwalimu, kuna injinia. Kila mtu ana kipaji chake tofauti.
Ni yapi madhara kwa mtu kuwa na kama hivyo, kumpeleka kwa kitu ambacho si cha kwake mpaka anakuwa na anafikia huko kwa sababu mtu kalazimishwa hivyo?
Si cha kwake. Yes. Yeah, madhara yako mengi. Moja, ukiishi kipaji si chako ni ngumu kufikia malengo yako. Tunachoamini kila mtu ana malengo yake. Na ili ufikie malengo yako lazima ufanye kile kitu kwa nia, kwa kumaanisha. Kama si kipaji chako, maybe wewe ni mwalimu, mwanasheria, mtangazaji yoyote, lakini si cha kwako, it means utakuwa unafanya kwa kuforce sababu kuna mshahara nyuma yake. Kuna watu wanakutegemea, familia nyuma yake. Lakini malengo yafikie haraka kwa sababu unakuwa kama you are forced to do it. Na vile vile itakuwa ngumu kufanya. Ni kama samani, ndugu zangu manesi, kuna sasa hivi fani zimeingiliwa. Zamani ilikuwa nesi ukienda na kubembeleza na kupetipeti, lakini siku hizi wengi wetu sio hivyo kwa sababu wameingilia ile fani. Kwa hiyo madhara ya kwanza, unafanya kile kitu hauachi alama. Nikisema hauachi alama maana yake kwa sababu si kipaji chako, hukifanyi kwa raha, kwa furaha. Unakifanya kwa sababu kuna kitu nyuma yake, labda kuishi mshahara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unafanya tu. Yani umeelewa? Lakini kufanya kitu kwa passion utaacha alama kwa sababu hichi ndio nilichozaliwa na unajua sasa mimi nikiondoka duniani hakuna kukifanya kama mimi. Kwa hiyo utakifanya kwa nguvu, kwa furaha kama ninavyotaka. Nataka leo Grace akiwa Mungu amenichukua, najua hata nichukue mpaka nimalize malengo, mpaka nifikishe kile ambacho alitaka. Kwa hiyo nataka niache alama huku nyuma kwa Grace kwa kupitia kipaji chake alifanya hichi na hichi.
Ndiyo.
Madhara ya pili, unachelewa sana kufikia malengo. Kwa nini unachelewa? Wanasema ukifanya kitu ambacho ni kipaji chako unafika kwa haraka kwa sababu unakifanya kwa uasilia, unakifanya kwa uweledi zaidi. Utatumia nguvu, yes, so pretend.
Pretend.
Utatumia nguvu nyingi kutafuta elimu kwa sababu ili ufanikiwe katika kipaji pia kuna lazima utenge elimu, upate muda wa kufanya, utoe hela ya kukiendeleza. Kwa hiyo ni kitu changu, kwa hiyo utakigharamikia kuanzia time, money, kuangalia role model wa kile kitu, utakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni rahisi kufikia malengo. Mtu ambaye si cha kwake, malengo yake yanaenda kwa kusuasua sana. Kwa sababu amesema mimi kwa kupitia utangazaji nataka nijenge gorofa. Kwa hiyo atakuwa na save, ana save. Lakini je, ingekuwa utangazaji ni fani yako, wanasema hivi, kipaji chako kikiweka vizuri, watu watakutafuta kwa kipaji chako na utalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo utashangaa automatic utumii nguvu ya kuzitafuta hela, hela zinakufuata kwa sababu kile kitu ni cha kwako. Automatic malengo yanatimia kwa haraka.
Sasa
Yes, kwa hiyo ni tofauti ya kufanya kitu ambacho ni cha kwako na si cha kwako. Ndio madhara ya kufanya kitu ambacho si chako.
unafikiri ipo haja sasa ya taasisi zetu za elimu kuangalia kwa namna gani tunaweza tukapata wataalamu ambao wanaweza wakangazia vipaji vya watoto wetu ili kuviendeleza?
So, ni kweli kabisa. Huwa na shauri ingewezekana kuanzia hizi elimu za shule. Unajua umri mzuri ni miaka 3 mpaka 5. Kuanzia huko shule chekechea wanaita nursery school, wangeleta wataalamu kwa ajili ya kugundua vipaji vya watoto na unaanza kumkuza mtoto kuanzia kule chini. Kuna mtu mmoja ameanza kufanikiwa kwenye hili, mwenye yuko huko Chanika ndani ndani huko, amejenga shule yake ya vitu, yani kwanza ukiingia pale anaanza kujua kipaji na kufundisha kulingana na kipaji. Kama wewe ni mkulima unaenda kwa ukulima tena kwa vitendo na theory. Japo ilipigwa pigwa vita, sasa hivi naona shule inaenda, bado hajavuma vizuri. Kwa hiyo wangeanza kuanzia chini, wale watoto wakishawafahamu vipaji vyao wanawagawa kulingana na vipaji. Kwa kuanzia mtoto akiwa mdogo, kama yeye ni dokta, basi from the scratch abebi masomo ya kidokta. Kwa nini tunaenda miaka 7 unasoma masomo karibu 10 na kitu? Alafu ukiangalia kama mimi, I say, mimi sijui elimu somo gani nimelitumia sasa hivi. Nimesoma O level, nimesoma A level, nimesoma chuo. I say labda maisha ya jamii.
Niseme hivi, yani namna kuishi na jamii. Lakini katika maisha ninachokitumia sasa hivi sijakisomea. Lakini ningepata elimu kuanzia sasa mwanzo, wakanikuza, naamini kwa umri huu aise ningekuwa wa kimataifa.
Sio hicho ulichokisomea ndo kimekupa maarifa na uelewa.
Ndio nasema katika jamii maarifa, lakini sio cho ninachokifanya. Mimi sijakaa darasani nikaambiwa Grace, if you want to be a good counselor, lazima uanze kumsoma mtu saikolojia, uzungumze naye, usome sura yake ikoje. Sijawahi. Ukiwa public speaker mzuri, namna ya kusimama mbele za watu. Nimesomea ukubwani tena kwenye elimu, nasema elimu nje ya darasa. Kuna rafiki yangu anaitwa Rodrick andika vitabu sema masomo ambayo sijajifunza shuleni. Kwa hiyo hivi nimejifunza nje ya shule zangu huko, sijawahi kujifunza. Kuna vitu ambavyo nimejifunza nje ya shule ndio vinanifanya mimi leo nafika malengo. Lakini kuanzia shule wangeanza kugawanya hivi vitu, ni public speaker, hebu tumkuze hivyo. Na hakika ile miaka primary miaka 7 alafu form 4 miaka 2, miaka 11 hapo aisee anakuwa mtu tofauti sana.
Ndio. Kuliko kubebana na madaftari na masomo na masomo mengi kwa
Kabisa. Na ndipo tunapofeli pia. Mtu mpaka chuo amesoma miaka 20 na ngapi? 23, 24. Then anazunguka na mabahasha. Kuna shida bado. Kuna shida.
Kwa hiyo hili jambo linatakiwa lianzie kuanzia ngazi ya chini, nursery school mpaka vyuo vikuu.
Chini, nursery. Kabisa. Kabisa.
Kwa wazazi walezi tunafanya nini sasa kuwafikia?
Naona njia sahihi.
Licha ya hizi semina ambazo mnafanya, inapaswa kufanyika nini?
Kifanyika cha kwanza hicho semina hazikwepeki. Though bado mwitikio wa semina kwa nchi yetu bado ni mgumu. Nchi za watu kulipia semina ya 1M wanaenda. Tanzania nimefanya jana semina 30,000 wamekuja kwa manati. Kwa hiyo mwitikio wa semina bado ni mgumu, lakini semina zitolewe. Lakini kama zinashindwa kutolewa kwa njia hii sasa, tunaomba wale viongozi wa dini. Unajua watu wana imani sana eh? Nimesema watu wanaishi kwa imani. Viongozi wa dini watusaidie wanapotoa mahubiri yao misikitini, makanisani, watoe semina au patikane mtu ambaye atakuwa anatoa semina angalau dakika kadhaa, watu wapate kujitambua, waamini sawa Mungu yupo. Unajua kuna vitu watu tunavikosea. Gari inatumia petroli au diesel eh? Ukiweka maji hata ufunge na kuomba haiendi, hata ufanye maajabu haiwezi kwenda. Kwa hiyo kwenye vyombo vyetu, kwenye taasisi zetu za dini misikitini, makanisani, popote, kuna vitu hata tufanye maombi gani, tutoe sadaka gani, havibadiliki, haviwezi kwenda, ni asili. Kwa hiyo watu wangepata kwenye hizo nafasi kutoa elimu. Mtu anapata hapa elimu ya kumwamini Mungu na kuishi maisha ambayo Mungu anapendeza, lakini sasa Mungu huyo kuna kitu ameweka ndani yake. Kwa hiyo angefanikiwa sana. Kwa hiyo wazazi wapate semina kupitia huko, lakini vile vile vyombo vyetu vya habari. Mkikuwa anatenga kabisa kuna siku kwa ajili ya semina hii, mtu anakuwa ili nigundue kipaji changu nikae kwenye kipindi cha TV chini niangalie, anachukua kalamu na daftari, anaandika. Kwa sababu kama kuna watu kwa kupitia vyombo vya habari wanabadilika maisha kabisa. Kama alikuwa hajui kupika keki anapika, alikuwa anaumwa ameangalia mahubiri amepona. Hata hivi pia mwingine ataangalia kwa vyombo vya habari, ataandika step ya kwanza ni sali, step ya pili nifanye hivi, nikae na mzazi wangu, akifuatilia tayari wale wazazi watabadilika. Labda baadaye tutafika sasa one to one coaching. Lakini njia nyingine pia tuombe, tunasema tunatamani serikali ingeweka utaratibu huo kuanzia kwa watoto huko, hizo elimu wazipate. Lakini pia watenge basi fungo huko, sijui niseme ni wizara inahusika na hizi mambo, kuwe na kitengo maalum cha kuzungumza na wazazi kuhusu hivi vitu. Tukiwatengeneza wazazi vizuri, basi tumetengeneza watoto wetu vizuri. Na especially samahani, hasa mwanamke. Kwa nini mwanamke? Mimi ni mwanaharakati. Lakini ukinibadilisha mimi mwanamke mmoja, umebadilisha watoto wangu nyumbani, umebadilisha ndugu zangu, umebadilisha na uwezo ni rahisi mimi kukuvuta, sikubadilishi, kukuvuta wewe, convince wewe kuliko wewe kuniconvince mimi. Unalifahamu hilo? Lakini vile vile nimebadilisha jamii. Mwanamke ni talkative, mwanamke ni multi-talented. Ninaweza nikaongea, sisi tunaongeleza nikaongea nikabadilisha watu wanne, tofauti na wewe ukifundishwa, ukikijua unaenda kwenye theory ukipractice wewe mpaka uje umwambie mwingine, unachukua muda kuliko mimi nitakavyobadilisha wengine. Kwa hiyo serikali wafanye utaratibu wa kuweka hii elimu na hasa wabezi kidogo kwa wanawake. Yeah.
Waangazie wanawake zaidi.
Zaidi.
Wewe una vipaji viwili hapo, umesema ni MC na ni mtu ushauri.
Yeah. Ushauri.
Inakuwaje sasa una vipaji viwili?
Unaweza kuwa na vipaji zaidi ya vitatu. Zaidi ya kimoja niseme.
Zaidi ya kimoja, sawa.
Sema mara nyingi vinalandana.
Huwezi kuwa na kipaji cha upishi alafu ukawa na kipaji cha engineer. Mara chache unajua hapo kuna something wrong. Huyo kuna kitu kimoja na kifosi. Kimoja is an passion, kimoja ndio kipaji. Huwezi. Lakini kuna vipaji vya public speaking. Public speaker anaweza kawa counselor, anaweza akawa mwalimu, anaweza akawa MC, anaweza akawa mtu yoyote ambaye anazungumza. Mimi niseme ni napenda ni kipaji changu ni kuzungumza na wewe. Kuzungumza naweza kwa counsel na ukanielewa. Naweza nikakufundisha ukanielewa. Nafanya UMC nikakusherehesha, najua wewe umekuja moodless nikakuweka kwa cheka. Hii ni corporate wanahitaji hichi. Kwa hiyo niko kwenye fani ile ya uzungumzaji. Ni uzungumzaji in general.
Uzungumzaji.
Yes, ndio kipaji changu.
Sawa sawa. Lakini huwezi ukawa
mpishi na engineer. Kuna shida iko sawa sehemu.
Ni kama unalazimisha mambo.
Kwa hiyo kuna kimoja ni passion au umerithi au umeona pana mshiko. Yaani kuna kitu chunguza vizuri. Lakini mimi bwana mpishi mzuri kweli. Alafu nataka hiyo ndio ikufikishe malengo. Alafu ni engineer mzuri. Yawezekana ile kupika it's your passion. Maybe umelelewa kwenye familia ambao mnapika. Wenzetu na sisi nyie mnajua kupika, mnapika, mama anapika, baba anapika, wajomba. Kwa hiyo ile umekuwa nayo. Lakini ile engineer ndio kipaji chako. So sema I say mimi mpishi mzuri sana. Mimi engineer mkubwa. Angalia haviendani. Majengo, engineer barabara, wa magari, wa nini na kupika wapi na wapi. Haviendani hata kidogo.
Shukrani sana Grace Meena, mwanzilishi wa taasisi ya kutambua vipaji vya watu mbalimbali na hali kadhalika kutoa ushauri ili mtu kuweza kufanikisha kufikia ndoto zake. Nilikuwa naye hapa studio tukizungumza utambuzi wa vipaji na uwezo mbalimbali wa watu ili kuweza kufikia ndoto zao. Amezungumza vema kabisa Grace, na kwa nukta hii nimruhusu tu akatekeleze majukumu yake kila siku, nipumzike kidogo na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.